Faida iko kwenye bunduki. Katika mazingira hapa ambapo bado kuna mabomu yanalipuka lipuka, sio kila mtu anakwenda, ni wale ambao wako tayari. Na nikumbuka mimi nilisoma Introduction to Accounts and Finance, high risk high return. Sasa mzee Mengi, wewe usiende, waache waende. Kwa hiyo waheshimiwa, nalizungumza hilo la East Africa. East Africa imepanuka. Na ngoja niwaambie swala moja la East Africa. Na umelisema wewe mzee Mengi. Umezungumza wingi wa mitumba inayokuja hapa. Kuna taifa moja sintalisema, nasikia linauza nje ya nchi yake tani milioni 1 ya mitumba. Taifa jingine linalofuatia linauza tani 900,000 za mitumba, na mitumba mingine inakuja. Umelisema kwamba hutaki mitumba, lakini nimsikia na rais wangu akiwa kule Arusha, apendelei sisi kuzalisha nguo tukawapelekea watu wakavaa, alafu baada ya kuchoka zile nguo tukazileta hapa. Na zingine kama unauza nguo hizo ukimwona mama mkwe inabidi ujifiche. Kuna nguo zingine mitumba, ukimwona mama mkwe inabidi ukimbie. Piteni huko mtaziona. Sasa tunapokwenda kutimiza hayo matakwa ya viongozi wakuu ambayo na mwenyekiti wenu anayapenda, ina maana tunakwenda kuwekeza kwenye viwanda vya nguo, tunakwenda kuwekeza kwenye kilimo cha pamba. Tatizo moja ambalo nimeambiwa kwamba sisi tumekuwa tukililia bei ya pamba, kumbe tatizo ni kwamba sisi tunalima kwa kufuata bei, kumbe tulipaswa kulima kwa kufuata tija. The productivity per acre matters, sio bei. Ni kama mimi kwetu nyumbani kwetu nina shamba niliachiwa na baba lina eka 4, lakini kuna mibuni 4, alafu nalalamika eti bei ya kahawa imeshuka. Hata ingepanda mibuni 4, Mwijage, utapata faida gani? Mibuni 4, kila mbuni utoe kilo 5, ni kilo 20, uza shilingi 10,000, utapata nini? Kwa hiyo kinachotakiwa ni productivity, na yote hayo serikali tunayajua, Mheshimiwa Mwigulu anayashughulikia. Tutabidi kurudi kwenye productivity, tuwahimize wale wakulima wachunge ubora wa mazao yao kusudi mazao yaje viwandani, na tutegemee kuwa na viwanda vya nguo. Nilirudie hili. Kuna jamaa mmoja aliniuliza, mwandishi wa habari, rafiki yangu mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari ni rafiki zangu. Basi imetokea bahati mbaya mimi sikuwa mwandishi wa habari, kwa sababu kaka yangu mkubwa mimi ambaye amenileta mjini na yeye ni mwandishi wa habari. Nimemuona hapo mzee Mwanika. Mzee Mwanika kaka ndiye alileta mjini huyu, akanitafutia na mke. Yaani bahati mbaya na mimi ningekuwa mwandishi wa habari. Nijitahidi kuandika.